Uchaguzi haufanywi kwa sababu ya mapenzi ya mtu mmoja. Tunaelewana? Uchaguzi wafanywa kwa sababu ya mapenzi ya walio wengi. Na hakuna pahali katika katiba yetu ya Kenya ambapo imesema ya kwamba Raila Amolo Odinga ana jukumu la kusimamia uchaguzi. Kunaye? Kunaye pahali imeandikwa? Imesemekana uchaguzi wa taifa la Kenya usimamiwe na the Independent Boundaries Electoral and Boundaries Commission. Kweli ama sio kweli? Sasa hawezi aseme anaenda maandamano ati kuhakikisha ya kwamba amelete mabadiliko kwa IEBC. Hana jukumu. Ya kwanza, hata yeye sio mjumbe, hana cheo chochote ambao ameshikilia katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Hana uwezo wa kuja kuambia Wakenya ati kama huyu na huyu na huyu hawataondolewa hataingia kwa uchaguzi. Tunamwambia jameni, kusimama kwa uchaguzi ni haki yako. Kama hutaki kusimama, kaa nyumbani. Wale ambao wako tayari waendelee. Au ni namna gani wenzangu? Na ndipo tuwasema, wamesema kesho ya kwamba wamepanga maandamano badala ya kwenda campaign. Sisi tunasema maandamano pia ni haki kulingana na katiba yetu. Lakini tunawaambia wakijaribu kuharibu mboga za wakina mama kwa barabara, wakijaribu kuchoma vioski vya watu, wakijaribu kuvunja maduka ya watu, wakijaribu kupiga mawe magari ya wenzao, wakijaribu kusimamisha Wakenya ambao wana haja ya kwenda kazi, ndio watajua ya kwamba kuna serikali. Wakitaka kwenda kulala Uhuru Park huko walale kule, wanataka shauri yao. Hiyo ni watu ambao hawana haja na kazi, sawa? Hiyo ni haki yenu, muandamane, but do not interfere with the rest of Kenyans who want to move on with their lives. Tayari hii kelele yako imetuletea kurudi nyuma kwa uchumi wetu. Hatutakubali uendelee kuharibu biashara za watu jameni. Au ni namna gani? Wewe andamana kwa amani huko, uache Wakenya wale wengine ambao ndio wengi waendelee na maisha yao. Au ni namna gani? Si ni namna hiyo?